Asifiwe. Basi napenda kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii mchana wa leo kujifunza pamoja nawe maandiko matakatifu. Ni kweli kwamba Mungu amechagua muda huu mzuri kwa ajili yetu sisi kuja pamoja kwa ajili ya kujifunza maandiko matakatifu. Na leo tutajifunza somo lenye kichwa kinachosema nguvu ya yamkini. Somo letu linapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 fungu la 3 hadi fungu la 8. Biblia inasema hivi: basi walikuwepo watu wane wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliende jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasilisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao cha vile kama vile kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema mmoja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi mchana wa leo, kama jinsi nilivyosema, kichwa cha somo kinasema nguvu ya yamkini. Nguvu ya yamkini. Ni kweli kwamba kuna nguvu ya yamkini. Kwa hawa wakoma wane walipokuwa wamekaa kwa muda mrefu wakiwa wanatafakari maneno katika mioyo yao, walipoona ugumu wa maisha ya getini, ya kukaa njaa kutwa nzima kwa sababu ya njaa iliyopata Israeli. Unajua, baada ya vita kubwa kati ya Israeli na Wafilisti, njaa kubwa iliingia katika taifa la Israeli, na hivyo basi ilifanya taifa nzima kutaabika kwa sababu ya njaa. Washami walipokuwa wakipigana na Waisraeli, njaa kubwa iliingia katika taifa la Israeli pia, na ikafanya taifa la Israeli kuangamia kwa sababu ya njaa. Na hivyo basi, kwa sababu taifa nzima lina njaa, kwa sababu watu wa Israeli wana njaa, imefanya wale waliokuwa wa hali ya chini zaidi kupata mateso makubwa. Wengine wakati fulani walikuwa wakifa kwa sababu ya njaa. Hii ilitokea pia kwa wakoma wane ambao walikuwa wakitegemea kila siku kupata chakula kutoka kwa watu waliokuwa na uwezo. Kwa sababu taifa la Israeli ni taifa lililobarikiwa, watu wanaofahamu Mungu walikuwa wakati fulani walipokuwa na kipato kizuri, walipokuwa na chakula, walipokuwa wakipita katika lango ambapo ombaomba walikuwa wakiketi, walikuwa wakiwasaidia. Hili lilikuwa ni tumaini kwa watu wenye hali za chini kama hawa wakoma. Wakoma wane hawa walikuwa wametegemea sana msaada kutoka kwa watu wa taifa la Israeli ambao walikuwa kidogo wana hali nzuri za maisha. Lakini sasa njaa imevamia taifa la Israeli, ambavyo sasa inapelekea watu wa hali ya chini na watu wa Israeli kukosa hata namna ya kuwasaidia wale maskini, kukosa namna ya kuwapa chakula wahitaji, kukosa namna ya kuwasaidia wote ambao hawajiwezi, wakiwemo wakoma wane. Wakati huu sasa wakoma wane walikuwa wamekaa katika lango, ilikuwa ni usiku, wakiwa wana njaa, wakiwa hawajapata chakula, lakini bado wanapotafakari kwenda mjini, wanajua mjini hakuna chakula.
Wanapotafakari kwenda vijijini, wanajua vijijini hakuna chakula, kwa sababu taifa nzima la Israeli wanalia kwa sababu ya njaa. Taifa nzima la Israeli hawana chakula, na hivyo basi inawachukua sasa muda wao kutafakari ni jinsi gani wataweza kupona katika njaa hii. Taifa la Israeli wanapata shida, taifa la Israeli wanahangaika, taifa la Israeli hawana hata mavazi kwa sababu ya vita iliyokuwa ikiendelea dhidi ya Washami. Wakoma wane wakaendelea na mazungumzo usiku mzima, wakizungumza, twende wapi, twende wapi, ni wapi tutaenda tutapata uponyaji, ni wapi tutaenda tutapata chakula. Biblia inasema hivi, wakoma walikuwa ni desturi yao kukaa katika lango. Hii ni desturi ya watu mbalimbali hata hivi leo. Wakati fulani unapofika katika malango ya miji, utakapofika katikati ya miji, utakuta watu fulani wamekaa pale, wahitaji, watu ambao hawajiwezi. Hii ilikuwa ni desturi ya wakoma kukaa katika lango wakisubiria kupata kitu fulani kutoka kwa watu ambao walikuwa wakipita katika lango. Lakini sasa wakoma wamekosa mtu wa kuwasaidia. Wanaendelea kuzungumza, twende wapi tutapata msaada? Twende mjini, twende kijijini, hatutapata msaada kwa sababu taifa la Israeli hawana kitu cha kuwasaidia. Sasa leo wakoma wakawa na maamuzi magumu. Wakoma wakatafakari jambo ambalo lilikuwa likihatarisha maisha yao. Wakoma wakatafakari jambo ambalo linawapelekea huenda kupoteza uhai wao. Mkoma mmoja aliponyanyuka na kusema, ni bora twende kwa Washami. Washami wana chakula cha kutosha, wameteka huku kwetu, wana vyakula, wana kila kitu. Twende kwa wakoma. Japo twatambua ya kwamba wakoma ni maadui zetu, lakini hivi leo tutakapokuwa tukiendelea kubaki hapa tutakufa. Tukitoka tukienda mjini bado tutakufa, njaa itatuua, mjini hakuna chakula. Ni bora twende kwa Washami, twende kwa maadui zetu. Yaani wakoma wanaamua kutoka sehemu iliyo salama kwa ajili yao, sehemu ambapo ni karibu na jirani zao, sehemu ambapo ni kwa ndugu zao, wanatoka wanaenda kwa maadui zao, kwa sababu wamekosa lililo hitaji lao, kwa sababu wanahitaji kupata chakula. Wanaamua sasa usiku huo, mkoma mmoja anasema ni bora twende kwa Washami, kwa Washami kule kuna chakula, twende kwa maadui zetu, maana hata tukibaki hapa tutakufa, tukienda mjini tutakufa, bora twende tukafie kwa maadui zetu. Ni nguvu ya yamkini. Wakoma hawa walikuwa na nguvu ya yamkini, the power of maybe, nguvu ya yamkini. Hata kama tukibaki hapa tutakufa, lakini yamkini tukitoka hapa tunaweza kuishi. Yamkini tukienda kwa Washami, kwa jeshi la Washami tunaweza kuishi. Hilo ni tumaini la wakoma, ni nguvu iliyokuwa nguvu ya yamkini kwa wakoma. Hata kama watatua ni sawa tu, kwa sababu hata kama tukiendelea kubaki hapa tutakufa tu. Tutoke twende. Wakoma ilikuwa ni asubuhi alfajiri, kabla jua halijachomoza, kabla mwanga haujatokea katika uso wa dunia. Wakoma wakaanza safari, wakaanza safari, wakaanza safari, wakaanza safari, wakaanza safari kuelekea kwa jeshi la Washami. Kumbuka kitu kimoja, wakoma ni watu ambao miguu yao haina vidole, mikono yao hakuna vidole, miguu imesagika sagika. Wanapotembea wanatembea kwa kunyatanyata kwa sababu ya kuhofia maumivu yaliyokuwepo katika miguu yao. Walikuwa wakitembea kwa mwendo mdogo, taratibu, kwa kunyata, ili wasiendelee kupata maumivu ambayo yanatokana na vidonda vilivyopo katika miguu yao. Wakoma wakaanza kutembea taratibu kuelekea katika jeshi la Washami, katika kambi za jeshi la Washami.
Kwa ajili ya kupata chakula. Wakaanza kutembea, wakaanza kutembea. Wakati wanatembea, wanaendelea kuzungumza. Rafiki zangu, tutiane moyo, kwa sababu huko tunapokwenda hatujui kwamba maisha yetu yatakuwa salama. Hatujui kwamba maisha yetu yatakuwa salama. Hatujui kwamba maisha yetu yatakuwa salama. Wakati fulani tunaweza tukawa tunatembea, tukaenda sehemu ambayo ni hatari, tukawa tunaelekea sehemu ambayo hatuna tumaini la kuishi tena. Lakini wakati tunapotembea, tunatembea tukisemezana. Rafiki zangu, hatujui ya kwamba tunaenda sehemu iliyo salama. Lakini lipo tumaini, kwa sababu sehemu tunayoenda, sehemu tunayoelekea, huko tutapata chakula, huko tutapata mahitaji yetu. Hilo ndilo tumaini letu. Japo hatuna imani kwamba tutafika, japo hatuna imani ya kwamba Washami watatuacha salama, lakini tumaini letu ni kwamba tutakapofika, yamkini kama Washami watatuacha salama, tutapata yaliyo mahitaji yetu. Na hilo ndilo tumaini letu mchana wa leo. Hilo na liwe tumaini letu mchana wa leo. Unajua, wakati walipokuwa wakitembea, japo nyayo za miguu yao ikiwa ina maumivu makali, lakini tumaini la pekee na furaha ya pekee ni kwamba taifa, jeshi la Israeli, jeshi la Washami waliposikia kishindo cha hao wakoma wenye maumivu makali katika nyayo za miguu yao, walishangaa na waliogopa sana. Wakasema, huenda ikawa hili sio jeshi la Israeli peke yake. Inawezekana mfalme wa Israeli amekodisha majeshi kwa Wahiti. Hili sio jeshi la kawaida. Lilikuwa ni tumaini la pekee kwa wakoma wane. Lilikuwa ni tumaini la pekee kwa wakoma wane. Na hili ndilo tumaini letu mchana wa leo. Japokuwa nyayo zetu zina maumivu makali, tunapotembea kutoka katika dhambi, dhambi imetupa maumivu makali katika nyayo za miguu yetu. Dhambi zimetupa maumivu makali katika viganja vyetu, lakini bado tunapotembea kuelekea nje, tunapotembea kuelekea kwa Kristo, dhambi tunapoikimbia, ndipo tumaini letu linapopatikana. Yesu ndiye tumaini letu, aliyefanya nyayo zenye maumivu makali kusikika kishindo cha jeshi kubwa, nyayo za wakoma wane wenye maumivu makali kusikika kishindo cha jeshi kubwa. Hilo ndilo tumaini letu. Kristo ndiye tumaini letu. Tunapoamua sasa kutoka katika dhambi, tunapoamua kutoka sehemu ambayo ina maumivu makali, sehemu ambapo hata tukikaa kwa muda mrefu kiasi gani tutakufa tu, japo Kristo anatusubiria, endapo Kristo anatuhitaji tutoke katika dhambi, twapaswa mchana wa leo tuamue kutoka katika lango, sehemu ambapo sasa hakuna msaada kwa ajili yetu, sehemu ambapo sasa hatuwezi kupata msaada wote, tutoke tuelekee sehemu ambapo tuweza kupata msaada. Na sehemu tunapoweza kupata msaada wa pekee ni kwa Kristo. Kwa Kristo pekee ndipo mahali tunapoweza kupata msaada wa pekee. Yesu Kristo ndiye msaada wa pekee, ndiye anayeweza kutupatia yaliyo mahitaji yetu. Huyu ni Yesu aliyekufa msalabani, Yesu wa wale wenye maumivu, Yesu wa wale wenye njaa, Yesu wa wale wasio na mavazi, Yesu wa wale ambao wamechoka kukaa katika lango, Yesu wa wale ambao wamechoka kuwa ombaomba. Huyo ndiye Yesu ambaye mchana wa leo namhubiri. Ndiye Yesu mchana wa leo anahitaji tutoke sehemu tulipo na tusogee karibu na msalaba wake. Yesu aliyevumilia maumivu makali kwa ajili ya wale ambao wanahitaji naye. Yesu ambaye alivumilia maumivu makali kwa dhambi wote, dhambi ambazo zilifanya tuwe na maumivu makali katika miguu yetu. Huyo ndiye Yesu anayetuhitaji sisi mchana wa leo tuamue kutoka katika dhambi tuliyo nayo.